Kama ambavyo unafahamu, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Tuko hapa katika viwanja vya Bunge kwa shughuli maalum ama tukio maalum la kumwaga hayati Job Ndugai ambaye alikuwa yeye ni spika mstaafu, lakini pia ni mbunge na mwakilishi wa jimbo la Kongwa hapa Dodoma. Lakini kwa mapenzi ya Mungu amefanya kazi yake na hatimaye sote tutarejea huko. Lakini niko na baadhi ya waheshimiwa mbalimbali hapa, na hapa niko na Ridhiwani Kikwete, yeye ni mbunge wa jimbo la Chalinze. Mimi napenda nimuite mzee wa Yanga bwana, ile aliepukiki. Lakini kubwa ni kutaka kufahamu tu wao kama viongozi wamepokeaje msiba huu wa Job Ndugai ambaye wamefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Tunafahamu alikuwa katika kamati, akawa naibu spika, akaja kuwa spika kamili katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Kwa ni watu ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu. Tunataka kufahamu wao wamepokeaje msiba huu.
Msiba huu tumepokea kwa majonzi makubwa sana, hasa kama ulivyosema kwamba Mheshimiwa Ndugai ni mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu, lakini pia Mheshimiwa Ndugai alikuwa mlezi kwetu sisi vijana tulio wengi, na Mheshimiwa Ndugai kwa kweli amekuwa ni spika, amekuwa naibu spika, lakini pia miongozo yake, usimamizi wake wa taratibu za kibunge kwa kweli unaacha alama ya kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa. Yeah.
Kwa tukio hili la msiba imekuwa ni hafla sana. Pengine unaweza ukajiuliza tunapaswa kujifunza nini kama wanadamu ambao tunaishi.
Kwanza hakuna msiba ambao unakuja taratibu. Msiba yote ni ghafla, kwa sababu hata kama mtu ameugua, maana yake matarajio yetu ni kwamba mtu augue apone, lakini anapotokea mtu ameugua afa anafariki, kwa kweli ni majonzi makubwa sana. Lakini lipo jambo la kujifunza katika maisha. Kwa mfano nikizungumzia jinsi ambavyo leo watu wamesema mazuri ya Ndugai, unaona kabisa ni wazi kwamba Ndugai alikuwa anaishi na watu vizuri. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kiukweli kwa sisi ambao tunapata nafasi ya kufanya kazi na hayati Ndugai, tunamkumbuka katika mengi mazuri. Ndugai amekuwa ni mtu ambaye kwanza, kama nilivyoeleza, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana vijana. Alikuwa anataka aone vijana wakifanikiwa. Yeye kwake ilikuwa mara kwa mara sita katika hilo. Na Ndugai sisi tutamkumbuka na kumuenzi kama mtu ambaye pia ameanzisha caucus ya vijana bungeni. Na katika kipindi chake alihakikisha kwamba kila kinafika kipindi, kwa mfano cha bajeti, caucus ya vijana inapata nafasi ya kupitishwa kama caucus ya vijana wapate kujua. Lakini pia kufuata semina mbalimbali za uongozi, kwa sababu vijana wanaingia ndani, wengineo wanaingia kwa sababu wameona kwamba nafasi ya ubunge ndio nafasi ya kugombewa. Wanagombea kwa sizungumzi kubahatisha, lakini anagombea akiwa anaamini kwamba anajaribu, lakini anakuwa akifika ndani unakuta ule uwezo wa kiuongozi ni mdogo. Ndugai alianzisha hiyo caucus kwa ajili ya kusaidia vijana, na leo hii tunapokaa hapa tunashuhudia vijana wengi, hata wale ambao waliingia wakiwa hawajui hata dhamana ya uongozi, leo hii ni viongozi wazuri sana. Haya ni moja ya mafanikio ambayo ametengeneza. Lakini pia pamoja na hilo pia usimamizi wake wa bunge. Unajua Ndugai alikuwa katika kipindi ambacho bunge linavutana sana. Yaani upinzani huko na maneno mengi, serikali huko inasema, Chama cha Mapinduzi nacho kinasema, lakini Ndugai aliweza kubalance zile interest zote. Na tumeshuhudia, na hata wakati mwingine alilaumiwa maybe kwa kuwa mkali sana au kwa kuonekana, lakini yote ilikuwa ni katika kusimamia, kwa sababu alichokuwa nakifanya ndiyo kanuni inavyotaka. Sasa on top of that, yeye alikuwa pia ni kiongozi ambaye anajua kubalance, na tumeshuhudia mengi mazuri yakitokea kipindi chake.
Tukushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na tukupe hongera pia kwa kufanya vizuri katika jimbo lako.
Asante sana.